Masasi mji Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa mbunge tumemsikia. Asante Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sasa naomba niendelee na utaratibu. Na kwanza kabisa nichukue fursa hii kuipongeza serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya katika miradi ya maendeleo kwa Tanzania hawa. Ndugu zangu, tuipongeze serikali yetu. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nichukue fursa hii adhimu na muhimu kuipongeza pia halmashauri yetu kwa kazi kubwa na kazi nzuri, lakini pia zipo fedha zetu tunaziona kwa kweli mnazitumia vizuri ipasavyo. Hongereni sana wana halmashauri. Lakini sambamba na hilo, nichukue fursa hii kuwapongeza ndugu vijana wenzangu. Nyinyi ni vijana wazalendo, nyinyi ni vijana wasomi na kweli mmesoma na mkaelimika. Ndugu wa Tanzania, walichokifanya wenzetu kwa kweli ni jambo kubwa na ni jambo zuri. Tukiwa kama vijana wasomi, elimu si kuiacha tu kwenye makaratasi. Elimu tumeifanyia kazi kwa vitendo. Tunajua nchi zote duniani zipo changamoto. Hakuna serikali hata moja duniani ambayo inamaliza kuajiri labor force yote katika taasisi za utumishi wa umma. Najua zipo jitihada mbalimbali ambazo serikali yetu inafanya, lakini pia kwa wale vijana wasomi ambao hawajaingia katika mfumo wa utumishi wa umma, lakini tunayo mambo ya kufanya. Tunao wajibu wa kutumia taaluma na uwezo wetu tulionayo ili kubuni miradi mizuri, miradi ya kimaendeleo ili kuweza kukuza kipato chetu, lakini pia na pato la mtu mmoja mmoja. Kwa ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru unapongeza kazi kubwa na kazi nzuri ambayo vijana wenzangu mmeifanya, hongereni sana. Na huo ndo uzalendo, huo ndo usomi na huo ndo ambapo mmeitumia taaluma yenu. Hivyo tunawapongeza na tuko pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na hilo, naendelea kuhamasisha Watanzania na vijana wenzangu. Zipo fursa nyingi ambazo kimsingi serikali imetuwekea. Upo mfuko wa maendeleo ya vijana ule ambao kupitia halmashauri 442, zipo 10% ambazo zipo 4% zinatuhusu sisi vijana. Fedha ipo inapatikana, tujiongeze, tuitumie fedha ile kwa shughuli za maendeleo. Ndugu vijana wenzangu, walichokifanya wenzetu wakifanya jambo zuri, tuige na sisi tuone kama mfano. Tuendeleeni, shughuli na miradi ipo mingi. Tuleeni ndugu vijana wenzangu kufanya kama wenzetu ambao wamefanya kwa maslahi yetu, lakini pia kwa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru wewe. Lakini sambamba na hilo, niwaombe uongozi wetu wa halmashauri na Mheshimiwa mkuu wa wilaya mnasimamia vijana hao, endapo watafanya marejesho kwa wakati, basi halmashauri tufikirie kuweza kuwaongezea fedha kwa wingi ili wafanye mambo mazuri zaidi. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na ndugu viongozi na wananchi mbalimbali mnaonisikiliza, ndugu zangu vijana, zipo fursa nyingine. Upo mfuko wa uwezeshaji kule kupitia ofisi ya waziri mkuu. Zipo pia fursa na fedha nyingi za mikopo ambazo zinakopeshwa. Ndugu vijana, tufuatilie, fedha zinapatikana, fedha ipo, serikali yetu ni sikivu, serikali yetu inatupenda ndugu vijana. Kwa hiyo tuchangamkie fursa, tusilale ndugu vijana. Tupo tayari? Tupo tayari fursa kwa maendeleo. Basi tuamkeni ndugu vijana, kazi iendelee, tupambaneni. Mwenge wa Uhuru wewe. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya, bila kufanya hivyo, naendelea kuasa ndugu vijana, wakati tunaendelea shughuli za ufugo, bado tuhakikishe mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zimeendelea kutuhamasisha na zimebeba ujumbe maalum unaohusiana na suala zima la mabadiliko ya tabia nchi, uhifadhi wa mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji. Kupitia kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Hivyo ndugu wananchi na vijana wenzangu, nihamasishe wakati tunaendelea na shughuli za ufugaji, lakini pia tuhakikishe swala zima la utunzaji na uhifadhi wa mazingira yetu, kwani mazingira ni rasilimali muhimu, lakini pia mazingira ni afya. Hivyo niwaombe sana, wakati mnafuga, zingatieni swala zima la uhifadhi wa mazingira. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kusema hivyo, Mwenge wa Uhuru umefika, umekagua mradi kuhusiana na maendeleo haya ya vijana na hiki ambacho wanakifanya. Tumefurahia, nyaraka ziko vizuri, lakini pia tumeona mradi wenyewe. Mwenge wa Uhuru umeridhika na unapongeza jitihada hii. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, nawapenda sana, asanteni kwa kunisikiliza.